Kuhusiana na swala la kilimo, kituo cha kimataifa cha kuboresha mahindi na ngano CIMMYT kinatetea ushirikiano zaidi kati ya wadau katika sekta ya uzalishaji wa mahindi katika jitihada za kuongeza utoshelevu wa chakula. Wakizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano lililoandaliwa na kituo hicho jijini Nairobi, washikadau wamesifia ushirikiano uliopo baina ya kampuni za umma na za binafsi zinazojishughulisha na uzalishaji wa mahindi na ngano, wakisema tayari umeleta ufanisi mkubwa. Mkutano huo wa siku 3 unawaleta pamoja wataalam kutoka taasisi za Uchina, CIMMYT na Afrika ili kujadili na kubainisha fursa za kubadilisha kikamilifu mifumo ya kilimo barani Afrika kupitia utafiti na maendeleo ya mazao yanayochaguliwa kama mahindi, ngano na mazao yanayoweza kufanya vyema kwenye maeneo kame.
We have several institutions that are regulators. And so with that has having been established, you don't just produce and just take it. No, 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 no. It is taken through very stringent and series of steps, series of control, series of regulations to ensure their safety, environmental, human health, and so forth.
We need to be clear about the climate change investments as part of those investments, and then it's the international security investments. So I think there's investment streams that need to help to get to achieve those targets that were put forward.
China's successful experience in agriculture, and this is very important. So yeah, especially for China. So we have some I think unique experience in agriculture.